Hata familia ya mume wangu ilimwambia mume wangu, muache huyo mwanamke, sio mwanamke, ni pepo. Yaani achana naye, ni Freemason mbaya sana. Kwa hiyo baada ya mume kusikiliza mashauri ya kwao na watu wengine ambao walikuwa wanaona matendo yale ambayo yalikuwa yanatendeka, lakini wengine walininenea maneno ambayo nilikuwa siyafanyi, lakini kupitia lile ambalo lilikuwa linatendeka, kila mmoja alikuwa anaongea la kwake. Kwa mume alikata tamaa, alikata tamaa sana, akasema mimi hapana tena, japo ni mume, hatujaachana bado, hajanipa talaka hivyo. Lakini kwa kusema kwamba ananitafuta labda kwa habari ya mtoto, mwisho wa mwezi huu alituma shilingi 30,000 tu kwenye simu basi. Yani hanitafuti kwamba tupige story kwamba nini, hapana. Lakini kwa kile kilichotendeka nafikiri amekata tamaa. Amekata tamaa kwa sababu mpaka uwe na nguvu ya Yesu kaka. Yani ukiwa unamwamini Mungu kweli, kwa hichi unaona yani hapa kuna nguvu fulani, lakini kama hauna Yesu huwezi.
Na vipi kuhusiana na yule afande kule Kigoma kule?
Yeye anamtunza mtoto wake. Anamtunza mtoto wake. Lakini yeye alikuwa lakini alikuja kugundua siku moja, alikuja tu akanishauri, nakumbuka, akaniambia hivi, yani we mama wewe, hiyo sio akili yako. Hebu nenda kakae na familia yako wakushauri. Kama hawezi kukushauri wakupeleke basi hata kwa mganga wa kienyeji akusaidie au wakuombee, si wameokoka. Mimi nakuona wewe kuna roho zinazokutumikisha wewe, sio bure. Kwa sababu kuna wakati mimi mwenyewe nilikuwa naenda namfanyia timbwili la hatari. Naweza nikaenda tena mtoto, nafika na mbwaga kwake na mke wake yupo, naondoka hivyo. Lakini baadaye kuja kuniambia ni wewe kwanza, kwa habari hizo za hela unazochukua unapeleka wapi? Ungekuwa ushakuwa milionea, unachukua hela unafanya hivi, unachukua hela unafanya hivi, lakini unakuja kunililia hela ukakomboe cheti, hela unapeleka wapi? Akaniambia hicho kitu naomba ukae na familia wakuombee, lakini kama hawezi kukuombea kupeleke kwa mganga. Utoke huko uliko, sio kuzuri. Yani maisha unayoyaishi sio mazuri, sio mazuri kabisa. Hebu ishi kama wanavyoishi watu wengine duniani, lakini mtumainie Mungu. Mpaka akaniambia mimi nimeokoka. Alikuwa ni mkeketi, akaniambia mimi nilikuwa na matendo mabaya, yani walikuwa wananijua hapa Makele, yani askarifu, yani ni kaka ambaye yani kwanza ni kaka wa madem nini na nini. Lakini mimi toka alivyofariki mtoto wangu, kwa sababu naye alifiwa mtoto wake katika mazingira ya kutatanisha, mke wake alijifungua tu akawa amefisha mtoto wa kiume. Ananiambia ni toka alivyofariki mtoto wangu nilienda kuokoka. Yani ninavyokuambia, wanasemaga hakuna askari aliyeokoka, mimi nimeokoka. Na kushauri na wewe nenda kaokoke, Mungu atafanya kitu. Anasema nimeokoka tu, nimepandishwa na cheo. Kwa nenda na wewe ukaokoke, Mungu atakutendea. Yani atakutendea, usikate tamaa. Nimemuona Mungu jamani, nimemuona Mungu. Mtoto wangu yupo, nitamleta, yupo anaishi. Anaishi. Kwanza yani ni matendo makuu ambayo namshangilia Mungu kwa sababu nimemuona mtoto wangu ambaye sikuwahi kumuona. Mimi naamini ni mtoto wangu. Hata kama wengine wanasema yawezekana amekuletea mtoto sio wa kwako ili waendelee kukuangamiza, kwa sababu mjomba wangu anasema hivyo. Unaweza kukuta amekuletea sio mwanao, wamemleta tu ili waendelee kukutesa mwanangu. Lakini mimi naamini ni mtoto wangu kwa sababu alivyo na ndivyo alivyo yule mtoto. Anasema unaweza kuwa amekuletea sanamu fulani hivi ili liendelee kukutesa. Mimi naamini ni mwanangu kwa sababu nitamleta kwa watumishi, lakini nitaendelea pia kumwambia Mungu. Lakini kwanza tadili na watumishi waendelee kumwombea mtoto wangu.
Yeah, hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa Mungu, kwa sababu ulinzi unapatikana kwa Mungu na mtu yoyote anakombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo naamini kwa maombi hayo, basi kama kingekuwa ni kitu ambacho si chenyewe kisingevumilia, kwa sababu kama ni kwa maombi ya siku 3 kufunga na kuomba aliweza kurejeshwa, basi kwa nguvu ya kawaida. Usifikiri kwamba amekuja kwa sababu yule alitaka kumrejesha, si sawa, bali amekuja kwa sababu ya nguvu iliyopo kati ya Mungu na yule ambao wao walikuwa wanamtumainia. Wewe ni binti na muda huu umeshajua mema na mabaya na umeshajifunza maisha ni nini kulingana na changamoto ambazo umepitia. Katika hali ya kuokoka ambapo tayari utakuwa una Mungu na wewe unasema mpaka muda huu unajivunia kuwa na Mungu, unatamani kurudi kwenye kutafuta mwanamume?
Mimi natamani kumtumikia Mungu tu kwa kweli. Napenda sana kuimba. Nitajiunga pia na uimbaji. Kwa habari ya kutafuta mwanaume sifikiri kwa kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nahesabu nina watoto watatu. Au watoto watatu, mimi namshukuru Mungu kanipa zawadi ya watoto hao. Nachomlilia Mungu sana na kumwomba Mungu anipe ajira ili nilee watoto wangu. Kwa habari ya mwanaume nimwachie Mungu kwa kweli. Nimwachie Mungu.
Ila naomba anipe ajira, nipate ajira, lakini pia nipate watu ambao watakaosimama kwa ajili ya kunikombolea cheti changu basi. Lakini kwa habari ya mwanaume nimwachie Mungu tu, kwa sababu naweza nikasema lakini Mungu kapanga hivi, kwa sababu mimi naamini kila kinachotokea kinakuwa ni mpango wa Mungu. Siwezi nikasema kwa habari ya mwanaume kwa kweli.
Okay, sasa kwa sababu tunaona tunaelekea mwisho wa ushuhuda, na mimi ndo maana nachomekea maswali yangu haya ili pengine tuweze kuhitimisha, lakini